Mambo matano ya kufanya unapopitia katika majaribu au unapopita katika wakati mgumu. Kuna mambo kadhaa ambayo unatakiwa uyatambue unapopita katika wakati mgumu au unapopita katika, tunasema unapopita katika majaribu. Haya mambo haya yatakusaidia kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na usipuuzie haya mambo kwa sababu yatakusaidia sana. Lakini pia napenda nikukumbushe, kama ni mara yako ya kwanza kuungana nasi katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media, unaweza ukabonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe, kisha kitufe cha alama kengele ili uwe wa kwanza kupata mafundisho mbalimbali ambayo tunayatuma. Asante sana. Ungana nami nifuatilie mwanzo mpaka mwisho, hautajutia kuzitumia MB zako kusikiliza hili somo. Kwa siku ya leo tunaangalia mambo ya kufanya unapopitia katika majaribu au unapopita katika wakati mgumu. Jambo la kwanza, linda mawazo yako. Unapopita katika majaribu au katika wakati mgumu, unachotakiwa kukifanya ni kulinda mawazo yako. Adui yako mkubwa sana hawezi kukuumiza kama mawazo yako ambayo hujayalinda yanavyoweza kuumiza. Kwa hiyo mambo mengi ni matokeo ya mawazo. Adui mkubwa kabisa ambayo anaweza kukuumiza ni mawazo ambayo hujayalinda. Kwa hiyo hili ni jambo la msingi. Unapopita katika wakati mgumu, unatakiwa uwe makini sana kulinda mawazo. Linda sana mawazo, kwa sababu mawazo usipoyalinda ni adui moja mkubwa anayeweza kukuumiza, na pia anaweza kufanya ukachukua maamuzi ambayo si sahihi ya ambayo yatakugharimu. Kwa hiyo unapopita katika majaribu au katika wakati mgumu, kitu cha kwanza ambacho unatakiwa ukizingatia ni kulinda mawazo yako. Linda mawazo yako, kwa sababu mambo mengi ni matokeo ya mawazo ambayo mtu aliyawaza. Lakini jambo la pili la kulizingatia unapokuwa katika wakati mgumu au unapopita katika majaribu ni kumbuka ushindi wa nyuma. Unachotakiwa unapokuwa katika wakati mgumu, unapaswa kukumbuka ushindi wa nyuma. Unapopitia kwenye majaribu, kumbuka ushindi wako wa nyuma na uhesabu kuwa ni baraka. Kwa hiyo unapopita kwenye wakati mgumu au unapopita kwenye majaribu, nyakati ngumu sana, unatakiwa ukumbuke ushindi wa nyuma ambao uliwahi kuupata, na pia huo ushindi uhesabu kuwa ni baraka. Hii itakupa motisha ya kusonga mbele na kuzidi kupenya kabisa kabisa. Lakini jambo la tatu, unapokuwa katika wakati mgumu au unapopita katika majaribu, ona fursa na uwezekano katika majaribu. Kitu cha msingi sana, unapopita katika majaribu au katika wakati mgumu, unatakiwa uone fursa na uwezekano katika majaribu. Kwa hiyo radi huwa tunasema radi yenye mwanga mkali inatoka kwenye wingu jeusi. Tukiona matatizo tu tutashindwa, lakini tukiona uwezekano katika matatizo tunaweza kuwa na ushindi, alisema Warren Wiersbe. Kwa hiyo jambo la msingi ambalo unatakiwa ulifahamu, ona fursa na uwezekano katika majaribu. Ila ukiona tu tatizo katika jaribu unalopita au katika nyakati ambazo unapita, ukaona tu matatizo, ukaona hakuna uwezekano, huwezi ukafanikiwa. Lakini katika majaribu unayopita au nyakati ngumu ambazo unapitia, ukiona kuna uwezekano wa njia, lazima tu utashinda. Kwa hiyo unapokuwa katika majaribu au unapopita katika majaribu au nyakati ngumu, unapaswa kuona fursa na uwezekano katika majaribu. Ona kabisa kwenye hili jaribu kuna njia lazima itatokea. Kwenye jaribu nitapita. Unapokuwa na akili ya kuona kwamba kuna uwezekano, unaweza ukashinda. Lakini pia jambo la nne, majaribu yape maana nzuri. Kitu cha msingi sana hichi ambacho watu wengi sana wanafeli sana. Kwa hiyo unachotakiwa, majaribu yape maana sahihi, yape maana nzuri. Tunasema unaweza ukayapa maana mbalimbali. Unaweza kusema majaribu ni dawa, majaribu ni mwalimu. Kwa hiyo tunasema maisha ni chuo kikuu cha mwenye hekima, mateso ni profesa wake, alisema Matshona Dhliwayo. Tunaweza kusema maprofesa wa chuo kikuu cha maisha ni matatizo na kushindwa, dhiki na karaha. Kwa hiyo majaribu yape maana nzuri, yape maana sahihi. Majaribu ni dawa, majaribu ni mwalimu, na vitu kama hivyo. Lakini jambo la mwisho au jambo la mwisho ambalo ni jambo la tano pia, jikumbushe kuwa Mungu yuko karibu. Unapokuwa katika majaribu au nyakati ngumu, unachotakiwa kufanya ni kujikumbusha kuwa Mungu yupo karibu. Hapo inapoonekana Mungu yuko mbali, jikumbushe kuwa Mungu yuko karibu. Ukifanya mambo haya na utafanikiwa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali Unaweza kusubscribe na kushare ujumbe huu kwa wengine, na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Nakupenda sana. Amen.